Ndani ya uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma ambapo tunakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans Sports Club. Na kama ambavyo ukiangalia hapa picha inajionyesha na inaeleza kila kitu. Washabiki wamekuwa ni wengi kwelikweli ndani ya uwanja kuja kushuhudia mtanange huo, huku kila mmoja akiwa na vibe lake kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tayari tuko ndani ya dimba la Jamhuri jijini Dodoma kukuletea mtanange huo, na ukisikia ama kutizama vibe limekuwa ni kubwa. Unaweza kuona ni kwa namna gani wana Dodoma, wana Yanga, washabiki wana Dodoma Jiji ambavyo wameitika kuweza kuhakikisha kwamba wanakuja kusapoti timu zao na ziweze kupata matokeo mazuri. Kila mmoja ana vibe. Unaona shangwe linakuwa ni kubwa na kila mtu akionyesha staili ya ushangiliaji ambayo imetawala humu ndani ni Mayele style. Unaweza kuona hivyo. Tunasema Dodoma kumekucha, Dodoma kumetakata, Dodoma imeitika, walima zabibu wameitika. Mambo ndio yako hivyo, wananchi wameitika. Naitwa Jeni, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nataka kuzungumza hapa na washabiki ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mtanange huo, tuone ni kwa namna gani mambo yatakavyokuwa. Inakuwaje?
Naitwa Abdalla Juma.
Mambo?
Poa.
Panda hapa tuongee mshikaji wangu. Wewe panda kwa hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Juma.
Mapema sana uko zako ndani kushuhudia chama lako.
Nakuja kushuhudia Yanga wanavyokifanya. Leo lazima point tatu muhimu tuchukue.
Tatu.
Tatu muhimu leo lazima tuchukue.
Wewe nyingi sana tatu. Mbona tatu nyingi hizo?
Lazima kwa sababu mtakutetema.
Kwa lazima mtetee. Tunawapiga ushindi na mashabiki ni kwa namna gani kila mmoja amekuwa anao vibe kweli kweli ndani ya dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Bado tuko ndani ya uwanja. Tulikuahidi ya kwamba mtazamaji tutakuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mtanange huu kabla, wakati wa mchezo na baada ya mchezo. Na hapa ni ndani Jamhuri. Vibe likiwa linaendelea ndani ya dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Unaona wananchi wameitika kwelikweli, kila mmoja akiwa na shauku ya kuja kutizama chama lake. Unaweza kuona hapo ni kwa namna gani watu ambavyo wameitika na vibe limekuwa ni kubwa. Mbona wananchi mna kelele kiasi hicho jamani? Shida nini? Wangapi? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Luka Masamba.
Sasa mbona unaangalia chini kati kamera yetu ipo kule?
Naitwa Lucas Masambai.
Lucas, wewe mapema sana kwa zako Jamhuri hapa.
Naitwa Lucas Masambai.
Mnatoboa kwa Dodoma Jiji?
Mechi leo anakufa tatu, Mayele lazima ateteme leo.
Lazima hajatetema mechi tatu mfululizo. Leo itakuwaje?
Leo lazima ateteme. Hizi mechi tatu wamemkamia, ila leo uhakika lazima. Uhakika.
Yes, dada na mimi hapa. Naitwa nani? Acha nikushikie.
Naitwa Kidwelmo.
Habari safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabriel Joseph Mgogo kutoka Cheku Kirumba. Mimi nina siku tatu natembea kwa mguu kuja hapa kuangalia Yanga.
Kwa nini kwa mguu siku tatu afu kikuangalia kama nauli unayo hivi?
Hamna nauli sina, mimi nayo, lakini nimeamua kuja kuiangalia Yanga yangu.
Wewe ni mara ngapi unaenda uwanjani kushuhudia chama lako?
Mimi ni mara ya 4 hii. Ndio.
Na wewe unatembea kwa mguu zote?
Hapana, ni leo ndo nimeanza kutembea kwa mguu. Yes.
Au umekuja kushuhudia kikosi cha namna gani? Yaani
Cha Yanga Mayele natetema yani hapa. Yes, yes.
Kwenda kumuona Mayele.
Yes, nataka nimuone Mayele na angekuwepo nitaka nipige naye picha mimi.
Sasa kwani hayupo hapa?
Sasa nitaruhusiwa kweli kuonana naye? Yaani mimi nilikuwa natamani sana.
Si utamuona akiupiga mwingi uwanjani?
Mimi nitaka nionane kama nilivyoonana na wewe hapa mzee mzima.
Hey, uongee na unaona na Mayele kama ulivyoonana na mimi.
Yes, ni kama ndo
Kwa mfano sasa unaonana naye Mayele, unamwambia nini?
mimi ningemfurahia sana, ametufanyia mambo mazuri wana Yanga, yani nafsi yetu sisi ni raha tu, mwele mwele tu yani.
Na ungemwambiaje?
Yani ningemwambia tu kama kawa safi sana, endelea tu, anaendelea kubaki hata miaka 10 sisi.
Mayele huwa anaangalia sana Mpenja TV, mpe ujumbe wako utamfikia.
Basi mimi napenda sana Mayele abaki miaka 10. Miaka 10.
Abaki ndani ya Yanga.
Abaki Yanga ndani ya Yanga tu.
Shabiki anazungumza na kumtaka Fiston Kalala Mayele aendelee Ya kikosi cha Yanga bwana we. Huku ni ndani ya dimba la Jamhuri Dodoma. Mimi naendelea kuzungumza na washabiki ambao wamekuja ndani kushuhudia mtanange huo, lakini vibe wa ISL imekuwa ni kubwa kweli kweli, wana Dodoma wameitika. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanakubali sana chama lao. Naitwa Jenny Gishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Twende. Kama vile ambavyo umeweza kushuhudia vibe ilivyokuwa kubwa ndani ya uwanja wa Jamhuri, ambapo kila mmoja anasubiria chama lake. Wengine wapo Dodoma Jiji, lakini pia wapo washabiki wa Young Africans Sports Club na wapo washabiki pia wa mtani wa jadi Simba Sports Club wamekuja kushuhudia mtanange ni namna gani ambavyo utakuwa. Kaa karibu na Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na sheli ya Big Bon. Mapembero Cargo, usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. IKEA Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Na hapo Frank yupo katikati na washabiki wengine wa Young Africans Sports Club wakiwa wanazunguka naye ndani ya uwanja wa Jamhuri. Ama kweli shabiki naye ana shabiki zake, mambo yako hivyo. Shabiki naye ana washabiki zake, mambo yako ni hivyo. Ni shangwe hilo likiwa linaendelea hapo baada ya washabiki wa Young Africans Sports Club muona shabiki mwenzao Frank Yanga kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanamkubali na vile ambavyo wanakubali anavyosapoti chama lake. Basi ni hivyo, mambo yako bulbuli, uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Daudi Frank Yanga ameitika. Hali iko shwari kweli kweli. Washabiki wenzake wa Frank Yanga wameitika hakika wakiwa wanaimba naye kwa pamoja.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.